Hey, hello. Sijui ndawaambia good evening ama good morning. So I'm Tiny Mtali. Leo tunapiga story kuhusu Sitawa. Sitawa is one of the biggest project ever we have ever done as a company, CA Films Kenya. And I take this opportunity to thank everyone participated in this project. And it has not been that easy, man. We have really worked hard to make sure that we bring out the best quality and at least bring out something that will be so unique to our audience and our supporters. So I have these boys. That's one. Like, these boys are working so hard. Huyu ni Matata 24, Luch Baby, and Sokoto Abu Abraham Buyela. So this guy is so very creative, and he's one guy who is so promising. Like, whenever you listen to him, unaona tu anasema kitu yenye inafaa kufanywa. So today I will talk as a director and a scriptwriter wa the song, and I never did it alone. I was helped by a director, my co-director, who we are managing a company with him, anaitwa Joel, GK, what we say GK. Is one of the guys mwenye amekuwa na come through sana, and he has shares in our company, CA Films Kenya, which is I'm the CEO, he is also the CEO. So the company is having two CEOs at this time, and trust me, we are doing very well. And day ya kushoot, man, we were to shoot on a Thursday. So I had to look for Sokoto, nimwambie Sokoto, man, where are you? Tunafaa kufanya video yenye tulikuwa tumepanga. Sokoto was nowhere to be seen. The guy had traveled to Mombasa. He traveled to Mombasa, he went to Mombasa, like, nikimuuliza ulienda Mombasa kudu, ati nimeenda kubadilisha environment. So nilikuwa like, man, tunafaa kushoot, inafaa urudi. So akasema I will be in Bungoma maybe next week on Friday. Akasema da. And you know he's a grown up guy, so huwezi shinda umemsukuma sana kufanya kitu yenye yeye mwenyewe hataki. Nikamwambia okay bro, ukiwa huko make sure umefika hiyo Thursday, because mimi niko kwa mipango ya ku make sure that hiyo siku ikifika kazi iko sawa. So that day vile ilifika, really, in fact hakufika Friday, alifika Thursday, because he was so passionate in that thing. Like, akasema itakuwa fiti sana yeye akifika tukishoot hiyo kitu kwa pamoja, because he was the content creator and the owner of the song. So I had just to wait for him. So as a director nikaunda script, nikasema we need this, we need this on set, and this and this and this and this. Now I called the two twins. Those ladies are so beautiful and are so understanding ladies. I called them, I told them, manze niko na shoot, na please if mnaweza come through, mnaweza kuwa fiti sana mkitokea kwa set, especially mkiwa hivyo ma twins. Na nikasema hii set itakuwa vizuri kama itakuwa ya Luchi, umeona, because Luchi is talking to a woman and at the same time anakatia dem fulani hapo, umeona.
Nono khotima chikhuwenya khwibilila nalyakachunga manyile wasima khulila kenda bulayi liwa likhecha lyakhuna ikosya mayiwe obwelileso munda lola bandu bechule sikele sobisya.
I wanted that confusion kwa set ya naona huyu demu anafanana na huyu na huyu anafanana na huyu, yani ku make the set ikuwe tamu in a way that mtu ina cultivate macho ya mtu kuona hiyo kitu, like inavutia macho mtu kuona sana. So wakakubali, and then we worked on how we will pay them, and the women, those ladies, like, man, God bless you, walikubali na wakatokea. Then there is this another woman that is so beautiful, that is, I usually call her Mo, and she's Maureen. Another name kutoka kwa mama yake anaitwanga Mtua. So I told her, madam, I'm having a shoot on Saturday and you are going to play a character of which you are a sister to Sokoto.
And she said that unajua Sokoto ananikissingi kwa video, so I don't want to work with Sokoto, nita fall in love na Sokoto. And I tell them, wachana na hiyo maneno bana, wachana na hiyo story mo, we tokea tuone shoot itakuwaje. You remember the last time when we were shooting our spoken word ya Love with Lessons?
Ndikhendilila busime ne luno sendikhendila Penina ta, luno sendi nelindi ta. Ndikhekhebulila niyo khwakananila nende Peris. Nachile kibarua wa Silungi khumwakila kamayindi, nasabele khendema kimiba wa muyindi. Oli nasuta ching'ana nayila khundulo narasi, khukhwinyokha nalola wa Silungi. Nesi abele khekenyokha arusye kamatosi khumbako, chimoni chefwe chakanana. Mumwoyo kamafuki kakatala emurwe nalendala, yesi kema kandola. Omwana omili uli olu ne chisaye che biloli biboni bye liusi. Bisike bilayi uli nga eyenduyu nende kamaru kamalayi chapatu oli kenginelwe. Namusima kasima khwang'ona busale.
Another beautiful soul, we imported that lady from, she's our own daughter in Bungoma County. She comes from Webuye, but she's in Mombasa. Anaitwa Avail. One of the most beautiful ladies, mtoto ana rangi ya thao, bila kubleach, bila kuongezea mambo ingine. Anaitwa Avail. This lady is so beautiful. So I asked her to, nikamwambia, "Mami, can you come to make this thing ikue boom?" So the woman said, yes, kama ni hiyo, kama ni CF Films Kenya, niko ndani. Vixens wakafika a day before we planned. Then we had already gone to do scouting kwa location huko Mumias. Tukaenda huko kama director, man, I worked so hard that day, like nilikuwa so tired because it was raining, like the rain ilikuwa, tumefika set, tumepata hiyo place, especially hiyo place tulishutia ni place watu wanakunywanga pombe, vamesi balio bakali. So we were there confused. Una shoot busa inanuka, man. You feel like mi nataka kunywa busa bana, mi nataka kutoka kwa set. In fact, the owner of the song, SKT Sokoto, he was drinking, like anakunywa busa, anarudi set. So by the time unamaliza set, the guy is drunk. Umeona, unamwambia rudi set, ako very confused. You are like, I will be this thing, arudi kwa set. So ilikuwa so hard to handle them. The guy is drunk, hataki kukula, ukimpatia demu anataka kumbusu. You get like, so I'm like, man, try to behave something, eh? But at the end of the day we got what we wanted, because mkifanya shoot there is something called mtu kuchangamka, and the guy alikuwa amechangamka, which is what we want. So maboys akina Matata 254 wakafika hapa, wakaingia photoshoot badala waingie kwa set, wako huku na huku. So man, and I had decided as a director that day I wanted to use a camera inajiita Black Magic, which is I bought it. Hata ilikuwa hiyo ndio project ilikuwa ya kwanza hiyo kamera nikinunua Black Magic. So pocket camera 4K. So I had to try this project with, and I thank God I really tried and I really really did it very well, and like it met my expectation. Kitu nilikuwa nataka at the end of the day nikaipata. So ilikuwa siku ingine imekuwa so confused tu hapo hiyo set hakukukuwa na stima. Tukaenda kwa jirani kuongea na majirani ndio watusaidie stima, and the places like kila jirani ni mgumu, unamwambia tunataka kufanya hivi, ati utanimalizia stima. You are trying to explain to guy aelewi. So tukatafuta cables tukaweka, man, tukaweka. And I had invited one of my friends, pia anafanya production, anajiita Afrosos, that is Mojos. So he came through, pia alikuwa ananisaidia. Unaona zile shots zenye mimi naimba, yeye ndiye alikuwa ameshika kamera. Zile zenye wengine wanafanya, I was the one directing. So we really worked together, and at the end of the day, yeah, hii ndio kazi ilitoka. So tukakuja kwa mambo ya editing, manze, tukafanya editing, tukafanya editing. I used to call other directors and ask them, manze, hii kitu man, nimeshoot kitu inakaa hivi, naweza itoa in which way? Manze, watu wananiambia, directors kama Afrosos akaniambia hii kitu itoe in this way, in this way, in this way, yani kutafuta tu maoni ya kwa watu pia wenye wanafanya kazi unafanya. And I called another director, one of my boys mwenye tumekaa naye for a long time, we have done a lot with him, and we like tumefunzana vitu mingi sana, Isa Paul. I called him, I told the guy, bana, wewe namna gani? Hii video nimefanya video inakaa hivi na nataka film look. Do you think nita achieve na film look?
Then he told me, "Bana, you on ground, you know what you want, do what you can do best." And I said, "Okay, sawa." So I went back and edited the thing. Nikatumia director, CEO Joel, nikaambia Joel, "Bana, hii kitu ikoje?" Joel akaniambia, "No, take it back, enda fanya kitu tofauti." You know the problem I always have with my co CEO, this guy is so like anakuanga na zero chills. Atakwambia, "What is wrong with this thing? Hii kitu hujafanya vizuri bana, enda fanya tena." So alikuwa ako na mimi sana, akaniambia, "Enda rudia, fanya hiyo kitu vizuri." So tukarudi kuedit tena, tukaedit, tukaedit. Sasa mara ya mwisho mimi nikamtumia project, nikamwambia, "Bana, me I'm tired with this project, sir. Either we will approve it or we will not approve it, mi naenda kupost hivyo." So vile nilimtumia akaniambia, in fact hakuniambia ni poa, alisema better. So I had just to come back, I uploaded it. And the funny part is, by the time I was uploading the video, the owner of the song was not in town. Mwenye wimbo mwenyewe hakukuwa. You see, ile mnakwanga mmemaliza kushoot ngoma, mmeedit, mmeita wasee wakuje wote wakae chini waanze kuangalia makosa iko wapi. Like I remember there is a time we used to do like as a production when like hapo nyuma when we shot the song inajiita Marry Me featuring I and the Luhya Princess. Ekukhu khange, emai khange, khalai khange, ekukhu khange, ah. Switi wange, switi wange, switi wange, switi wange, enekesa, ewandekha, ekhemike, ekhemike, ah. Switi wange, switi wange, switi wange, switi wange. Mnapitia watu wote mliparticipate kwa hiyo song, and then when kuna kashida kokote hapo mnakachambua. On this one we never did that. Unaona, hatukufanya kitu kama hiyo because the owner of the song hakukuwa. He had traveled to where? Kitale. To do what? Ati ameenda kubadilisha environment. Yaani mzee anakuanga tu na stori za kubadilisha environment. Ati huko matawi imeanza kunuka sana, nataka kuingia Kitale nisikie vile mahindi za Kitale zinanuka. Then and I realized he was not in Kitale, alikuwa tu hapa Kamukuywa. You know what he was doing? I know you know. So tuka upload song. In less than 2 hours the song was 1000. Wow. Less than another 3 hours the song was 2000. And I was like, okay, you see, kufanya content yenye si Kizungu na Kiswahili na unapata ina move in that speed on YouTube channel, it means it's a good work. Like inavutia tu macho ya mtu kuona. It doesn't matter ni Mluhya ama ni kabila gani, like inamvutia tu yeye mwenyewe kuona na kufeel what you are doing is the right thing. So in 3 hours time the video was around 3000K views because tu tumefanya kazi iko sawa, umeona? So nikafeel so proud of it, na nikafeel, by the way, for the first time we have done a good job. And guys, we are making sure that our Luhya culture, our Luhya heritage is on another level. We are trying to make sure that we get equipment, the best equipment, so that we can produce a very, very quality product in the market, so people can ask, "Na hii nayo imetoka wapi?" You can just imagine mtu amepiga suti kali sana na anaongea Kibukusu, kamera ni kali, shoot zake zote ni like 6K, 8K, 4K. That thing can sound like, that thing can be so awesome for everybody to watch it. The reason why people are not supporting our local content sometimes is because what we produce. Una produce quality si mzuri, sauti kama hii haisikiki, you see. So people get tired of you and they write off, like they say they don't want to support that thing. So as CA Films Kenya, we are working so hard to make sure that we act something and we bring something out that is so good. And I think we have made the right people wenye wanatusupport. And if you are a businessman, you are a entrepreneur, you are a company, you need services, please come support us, give us something small. Yani support us, tuletee hata nguo, leta nguo, sema hii itawasaidia mkienda kwa set. Tuletee. When I talk about nguo, I'm talking about boutique shops. I'm talking about shoe shops, like zile zinapatiana nguo and stuff.
That is the way to support the local entertainment industry. At the same time, this goes to the government, like the government of Bungoma County, Kitale County, Trans Nzoia, that is Trans Nzoia County, Busia County, hizo county zote zimelalisha. As much as Western Kenya, we are the most talented, we are the most talented people in this country, trust me. Like sisi ndio tunapatiana sana content huko Nairobi, and our leaders don't understand that. So wamelalisha kwa hizo ofisi, kuna tu watu wanalipwa tu mshahara kuandika karatasi zenye hata wenyewe hawaelewi. That means that our culture, our everything inaenda ikipotea. So next time ukichaguliwa tena, because we are going in 2022, na mambo ya siasa vile inafika, hata pia sisi wasanii tutaongelea siasa. Yaani kila kitu na wakati wake. Vile inafika siasa, pia sisi tutaongea siasa. Vile siasa itaisha na kila mtu anarudi kwa kazi. Wanasiasa wanaenda kuongea mambo ya wanasiasa. Watu ya comedy wanarudi kupiga comedy. Watu ya spoken word wanarudi kufanya spoken word. So it means wasanii tukianza kuongelea siasa na ulikuwa kwa ofisi na haukuwa unasaidia, tutachoma. Tutachoma, na tukichoma mambo yako itakuwa iko taabani. So in the meantime, thank you for subscribing on this YouTube channel. Let us hit 100,000K subscribers so that we can get that silver gift from YouTube. And I lost my other Facebook page yenye ilikuwa na more than 500K followers, but we are working on how we can recover it. If all goes well, then we will do it. If haitawezekana, tutazoea hii. Alafu pia tuko na ya CA Films Kenya. Keep subscribing, keep following the pages. Make sure you follow Sokoto 039. It is a page pale Facebook. Make sure you subscribe to Sokoto pale YouTube. Make sure you subscribe to Matata 24 pale YouTube. Make sure you follow Matata 24 pale Facebook. And we have a new visitor in the house, CA Films Kenya. Very soon we are going to talk about him. Keep locked, keep subscribing, keep showing love. Love you very much. I'm Mr. T. I'm a Choffuri.
Nono khotima chikhu wenya khwibilila naliaka chunga manyile wasima khulila. Kenda bulayi liwa likhecha lyakhuna ikosia mayi we oboe lileso munda. Lola bandu bechule sikele sobisya mulembe mwesi mwichile sese namusima orio muno bakuka khumutyukha lisina khurekho.